Kwenye post ya Ben Pol juzi kati kwenye status yake aliposti posti ambayo pia ilikuwa na utata kidogo. Alikuposti wewe akaandika baadhi ya maneno na imani pia wewe utakuwa umemfollow Ben Pol. Ilikuwa na maana gani kwenye ile post ya Ben Pol na kuandika maneno ambayo pia
Alisema kwamba malengo yako ni kufanya collab na Fally Ipupa au kumzalisha A. Una kizazi?
ulimpigia simu na kumuuliza kwa nini umepost na kuandika maneno?
Sikupata huo muda
Tuongeze kidogo hapo. Omari, sasa hivi unaandaa nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wana albums, wana EPs.
Yes.
Mara anakula bata tu katulia, anasikilizia, anawachora tu.
Kwenye post ya Ben Pol juzi kati kwenye status yake aliposti posti ambayo pia ilikuwa na utata kidogo.
Yes.
Alikuposti wewe akaandika baadhi ya maneno na imani pia wewe utakuwa umemfollow Ben Pol. Ilikuwa na maana gani kwenye ile post ya Ben Pol na kuandika maneno ambayo pia
Alisema kwamba malengo yako ni kufanya collab na Fally Ipupa au kumzalisha A. Una kizazi?
Mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo labda nikipata wasaa nitamtafuta Ben Pol nimuulize.
Una tatizo na Ben Paul labda?
Pengine ulimpigia simu na kumuuliza kwa nini umepost na kuandika maneno?
Sikupata huo muda lakini nitajaribu kumtafuta nimwambie bwana, ndugu yangu vipi, kuna shida gani? Baki nimeona na mimi maswali nauliza mengi. Kiukweli nilikuwa sina huo muda, lakini siwezi kuwa muongo. Niliona.
Taarifa ulipata.
Lakini ni taarifa nilipata na niliona kwenye mitandao watu wamenitag na nini. Kwa hiyo nikipata muda nitamuuliza, kwani Dimpoz mwenyewe anasemaje? Au hicho kizazi nacho kinasemaje?
Collab ipo na Fally Ipupa.
Kwenye albamu yangu kiukweli kuna collab za wasanii wengi Afrika na natamani iwe kama surprise alifanya DJ Khaled kwamba makolabo ya kufa mtu na nini. Kwa hiyo yani na mimi mwenyewe nimekaa nimezidi kujiongezea hasira kwamba nahitaji kufanya surprise nyingi. Kwa hiyo kwa hayo naomba tuendelee na wengine, kuna Baba Levo pale.
La mwisho lakini I hope wewe ndio msanii pekee uliobaki unafanya kazi na Sony East Africa, right?
Cha mwisho tunaona
Yeah, East Africa, yes, Sony tunafanya, yes, kwa sababu mimi nimeipata mkataba juzi na kama unavyoona ndio maana umeniuliza kuhusu album kwa sababu mkataba wangu una associate album.
Na kwa nini wewe tu yani wewe
Kwa hiyo kampuni kama Sony huwezi kuipelekea just album tu kwa sababu mashabiki wanakuambia toa album, toa album, na wapelekea, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo najipanga kwa sababu sitaki kuiangusha lebo. Utakapopeleka album ikifanya mauzo vibaya, it means na deal imekufa. Shaelewa. Kwa hiyo najipanga kwenye hilo na watu nitawa surprise kwa sababu watu wanaamini kwamba Ommy mbona ukimya yake hatuuelewi, ameacha amefanyaje, lakini nitawa surprise na utashangaa.
Ila Dede imefanya vizuri.
Na kitu kimoja ambacho utashangaa, style na aina ya mziki nilofanya kwenye album yangu, na kuhakikishia utofauti uliopo wa kila wimbo utawashangaza.
Tofauti.
Unamaanisha nini?
Hata singeli kwamba na singeli zimeimbwa humo.
Utawashangaza, yani nakwambiaje, utawashangaza na collab pia zitawashangaza.
na
Hiyo na wa promise. Siongei kwa sababu mic zimejaa.
Sawa.
tumeona wasanii wengi wanakwenda nje kufanya kuandaa albamu zao Nigeria, SA. Wewe vipi? Kambi unatia wapi?
Nchi gani?
Nafikiri kila mtu ana utaratibu wake, si kwa sababu fulani akifanya utaratibu huu na wewe ufanye hivyo. Muhimu zaidi ni ile content unayoleta. Hicho ndo mimi ninachofocus zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii kwamba sijui nani ameenda kushoot na ameenda kufanya hivi na hivi. Kila mtu ana utaratibu wake. Kama kukiwa na nafasi ambayo nitahitaji kusafiri kwa sababu ya makamilisho ya albamu yangu, nitafanya hivyo.
Cha kwanza, we ni mshikaji sana na hao jamaa wanaomiliki Silent Ocean. Nataka ushare na sisi ama na mashabiki zako experience ya kuwa karibu nao jamaa, lakini najua ushafanya nao kazi hata zile PKP zile kofia zile, na sisi jamaa ndo walisafirisha mzigo kutoka China kuja hapa.
Kama mnavyojua Silent Ocean na GSM ni kama mtu na kama kaka na mdogo mtu au baba na mwana naweza kusema. Kwa hiyo ni kampuni ambazo ni familia moja. Kwa hiyo ndio maana ukaribu na ufanyaji kazi wetu unakuwa ni ule ule mmoja. Lakini kikubwa zaidi, ili tukio umefanya ni tukio kubwa sana na tukajitahidi, na kwa upande wangu nikasema mimi tahakikisha kwamba media zote siku hiyo iftari waanzie hapa, hata kama kuwe na chochote, na nafurahi mmefika wengi, ujumbe mliupata, lakini mimi ndo alowapa ujumbe, nilijitahidi kumtuma kumwambia bwana, hakikisha ndugu zetu wale wote pale wamejaa, umeelewa bwana?
Kwa kweli. Ndio. Haujatupigania kusafirisha mizigo bure hata safari moja hata trip moja.
Wala msijali, hivyo vitu tutaongea. Silent Ocean ndo simba wa bahari, ndo kampuni kubwa ambayo inaweza kufanya kukusaidia mfanyabiashara hata yule wa hali ya chini kuweza kutimiza ndoto zako.
Na hii ndo kampuni ambayo pekee unaweza ukiwa hujawahi kwenda hata China, lakini ukaagiza mzigo wako kama ni China au Dubai, haujawahi hata kufika, kwa sababu mwingine hana mtaji wa kuenda China, lakini labda na mzigo wake anaweza kuagiza. Hawa atahakikisha mzigo unakufikia mpaka Bongo.
Okay.
Na unaweza kuagiza pia kwa kutumia app. Kwa hiyo unaweza kutrack ule mzigo wako ukajua saizi umefika wapi, umefika wapi, mpaka unaingia message inaingia ndaa bana, mzigo umefika. Kwa hiyo wanajaribu kufanya vitu kisasa. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu zaidi, kwa sababu leo ni siku yao na hayo ndo mazuri mengi walioyafanya.
Okay.
Na
Tuongeze kidogo hapo. Omari, sasa hivi unaandaa nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wana albums, wana EPs.
Yes.
Mara anakula bata tu katulia, anasikilizia, anawachora tu.
Kikubwa zaidi kama unavyoona, unajua maisha pia yana plan B na vitu gani. Kwa hiyo nakuja na project ya album ambayo nafikiria mwezi June itakuwa tayari imekamilika, kwa sababu itakuwa na collab tofauti tofauti pia kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile unajua ukiacha mziki nilikuwa natengeneza pia biashara nyingine. Kuna kampuni kuna na seti nini ya matangazo na nini. Kwa kama mmeweza kuona kuna matangazo mengi ya Silent, mengine ya GSM, ya Silent, kila kitu, ya mambo mengi nafanya.
Jezi zile.
Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kuseti, na kuna biashara nyingine kubwa sana inakuja ambayo tuta introduce rasmi nafikiri pia around June hapo itakuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kufanya hayo mambo kwa kipindi hicho, lakini kwenye upande wa mziki album inakuja around June, mwezi June katikati tatoa album.
Kutoka East Africa June this year. Mimi nataka tu kufahamu juu ya mabadiliko ambayo yamefanyika kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, ambao pia nawe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na uko pale bungeni kwa kupitia chama chako ambacho ni cha Mapinduzi ambao uko pale. Mabadiliko ambayo yametokea kuanzia zile nafasi zingine ambazo watu wamebadilishwa, wameondolewa, wengine wamewekwa kwenye majukumu mengine. Wewe una lipi la kusema, mtazamo na uonaji wa miaka hii mitano mingine?
Kila zama ina kitabu chake, na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakuja na mtazamo wake, namna ambavyo anataka nchi, anataka chama kiendeshe, kiisaidie kuiendesha serikali na serikali iendeshe nchi. Kwa hiyo kuja na safu mpya ni kitu ambacho watu wote tulikuwa tunakitegemea, unless uwe mgeni sana. Na hizi nafasi sio vitu vya kudumu, ni kwamba leo utakuwa mtu huyu, lakini unajua kwamba muda utapita, kuna watu wengine watapewa hizi nafasi kutokana na matakwa ya wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri so far tuko vizuri kabisa. Ameweka watu ambao watu wote tunawajua, wameiva, wamekiiva chama, wamekishiba na wana malengo mazuri naamini kuhusiana na maendeleo ya chama na maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo tuwape nafasi tuone namna ambavyo watafanya yale wanayotarajiwa kuyafanya.
BASATA bado tunafanya nao kazi, kwa sababu kabla hujaingia bungeni ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao kidogo wana nafasi pale BASATA, na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea sasa hivi. Nataka kufahamu bado uko BASATA unafanya nao kazi, na kama bado uko nao, kuna mazungumzo yote labda mnazungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye industry sasa hivi?
Mimi nilikuwa mjumbe wa bodi wa BASATA, na kisheria za nchi hii baada ya kuwa mbunge ujumbe wangu wa bodi unakoma rasmi. Kwa hiyo mimi siko tena BASATA na nilishaandika barua kuondoka rasmi, japokuwa kiutaratibu nilikuwa automatically nimeshajitoa baada ya kupata nafasi ya ubunge. Lakini tumekuwa tukiongea kila mara, watakuwa wanataka hili na washauri, kwa sababu kati ya watu wote ambao walikuwa kwenye ile bodi na pengine watendaji wa BASATA, pengine mimi nilikuwa na ufahamu vizuri wa sanaa kuliko watu wengi mle. Kwa hiyo mara moja mbili, kila baada ya wakati fulani wataomba ushauri kuhusiana na kitu, ama mimi nitaona kitu nitawaambia nafikiri hiki hakiko sawa, nafikiri hiki kinatakiwa kufanywa hivi. Sasa swali lako ni nini?
Safi. Lakini pia matumaini ya wadau na mashabiki yamekuwa ni makubwa sana sasa hivi kwenye burudani, kutokana na kwamba Mwana FA kama msanii mkongwe yuko bungeni, Babu Tale naye ni meneja mkongwe kwa bungeni, na baadhi ya watu wengine ambao ni wadau wa muziki. Tutarajia labda kupata zile utatuzi wa vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kuvipata before, kama hizo arena, lakini pia sheria zile za kwenye tasnia kuwekwa sawa, labda kwa sababu pia na wewe umeongeza nguvu pale bungeni, ama mikakati yenu ikoje, labda mshakaa mkazungumza mfanye nini, labda mweze kuwasilisha kwa mheshimiwa waziri pia wa wizara husika.
Kwanza wizara ambayo inasimamia sanaa na wasanii ni wizara ambayo ina bahati, ina waziri na katibu mkuu. Nataka nakwepa kutumia maneno ya mtaani, lakini Hawana mambo ya kishamba. Yaani wanasikiliza, wanataka kwenda na sisi moja kwa moja, wanafahamu kwamba kuna watu wamepigana na hii sanaa mpaka hapa ilipofika na wako tayari kusikiliza nini kinatakiwa kufanyika. Niwape big up Dr. Hassan Abbas na Waziri Innocent Bashungwa. Lakini on top of it, vitu vingi ambavyo tunakuwa tunajaribu kuambia ni vitu ambavyo vinajadiliwa kwenye majukwaa ya wasanii. Mimi niko kwenye groups ngapi sijui za wasanii. Kwa hiyo mara zote tutakuwa tunajadili kitu au vitu viwili vitatu, na mimi nayabeba nampelekea waziri moja kwa moja ama katibu mkuu. Na kusema ukweli, wamekuwa wakijaribu kuyafanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Kuhusiana na mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zinaendesha sanaa, hivyo ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi kwa kadri ya matakwa ya wadau wetu ambao ni wasanii, mimi nikiwemo, watakavyoona inafaa tunamshauri waziri, na pengine kama linahitaji kushauriwa mpaka rais atashauriwa, na hakika vitu vitaenda sawa. Hatutakuwa mahali tulipokuwa 2020 itakapofika 2025, hilo nina imani nalo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.